Habari za sijui ni asubuhi, sijui ni mchana sasa hivi, mabibi na mabwana, ndugu waandishi, habari zenu? Mbona mmekaa kama mambo si mambo? Kipekee kwanza niwashukuru sana kwa siku zote kuendelea kutuunga mkono, kwa nasi bega kwa bega, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, hakuna sisi pasipo nyinyi. Mmekuwa mkitushika mkono, mmekuwa mkielezea mambo yote tofauti tofauti mazuri, na hata pale pengine sometimes tunapokosea mmekuwa mkiturekebisha. Wengine tunashauriana kwenye simu tukikutana, wengine pia hata katika vyombo pia, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa inafika mbali zaidi. Tunaamini kabisa hii meza yote iliyokuwa hapa na wengine ambao wako maofisini, tusingefika hapa pasipo nyinyi, na tunawashukuru sana. Siku ya leo hatuko katika maneno mengi, lakini tumekuja kualika rasmi, kuwatangazia rasmi uzinduzi wa albamu ya kwanza ya Mbosso. Kwa nikiwa kama msanii nafahamu inakuwaje mtu ikiwa siku yako ya albamu yako ya kwanza kwenda kuizindua. Ameshashiriki katika albamu tofauti tofauti kwenye kundi na katika nyimbo zingine, albamu za watu wengine pia, lakini kwake yeye Mbosso hii ni albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo naelewa ni namna gani shauku aliyokuwa nayo na maandalizi ambayo ameandaa. Albamu imetoka kwa sababu ya mchango wenu mkubwa, support yenu kubwa, namna mvyoendelea kutushika mkono na kupromote imesababisha albamu ipokelewe kwa kishindo kikubwa sana. Ni kitu adimu sana msanii akatoa album ukaona audio zake tu zina views zaidi ya 100,000, 200,000. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini lisingewezekana pasipo nyinyi waandishi. Albamu imetoka tarehe 20, inazinduliwa rasmi. Itazinduliwa Mlimani City, ambapo shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kiukweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale, tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyotengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambayo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa taratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine wanakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, wanakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu yaweka utaratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine. Red carpet itaanza rasmi kuanzia saa 1, na niwasihi na kuwasisitiza wasanii kama haito msubiri mtu, kwa sababu hatuwezi tukawekesha waandishi wakakaa kuanzia saa 1 wanasubiri wasanii wageni au wa celebrities afu hawafiki. Huko ni sana kuwadharau waandishi. Kwa sisi hatusubiri mtu. Saa 1 itaanza red carpet, ambapo viongozi, celebrities na waliko mbalimbali wataanza kuingia. Tuoneshe ulimwengu, tuoneshe dunia ni namna gani Watanzania katika swala la ubunifu wa mavazi, watu wanajua kuvaa, watu wanajua kupendeza. Alafu inshallah kuanzia saa 2 shughuli inaanza, na shughuli haitozidi saa 6, labda kunoge sana, lakini pale iliyokuwepo zidi saa 6. Wageni tofauti tofauti mbalimbali wamealikwa kutoka ndani na nje ya nchi, kama unavyojua ni albamu ya kwanza ya Mbosso, na sisi kama lebo ni faraja yetu kuifanya kwa ukubwa, kwa namna ambapo Mwenyezi Mungu katuwezesha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutaka kufanya kitu kikubwa sana usikifanikishe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, tunaamini sisi kama lebo tumepanga kuifanya iwe kubwa kwelikweli, kwa sababu tumefanya kubwa, inasaidia pia kuleta watalii, inasaidia kuonesha duniani kama mziki wa Kitanzania umekuwa kiasi gani. Zitapigwa nyimbo mbalimbali zilizokuwepo katika album na ambazo hazijakuwepo katika album, kwa sababu na mimi ndio itakuwa mara ya kwanza, show yake ya kwanza Mbosso rasmi kufanya Mlimani City. Kuelekea katika albamu hiyo zitatoka video mbalimbali ambazo zipo katika album kuelekea katika launch, na zingine zitazinduliwa siku ile ile. Na watu najua wanajiuliza kwamba kiingilio kitakuwaje. Of course kutakuwa kuna kiingilio. Kutakuwa kuna kiingilio na wengine waalikwa. Tulitamani tualike watu wote, lakini tukasema wakati mwingine kibinadamu unaweza kusahau kumwalika mtu. Sasa bora mkaweka na kiingilio ili mtu kama akisahaulika basi yeye atusupport kupitia kile. Na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa kuna kiingilio, na mimi ningependa nianze kiingilio cha juu nisianze cha chini, kwa sababu hadhi ya Mlimani City ilivyo, na ukiangalia mashabiki wa Mbosso, Mbosso ni mwanamuziki ambaye amepata bahati ya kupendwa na ages tofauti tofauti, especially wazazi wetu ni miongoni mwa mashabiki zake sana. Muziki yake, namna anavyotenzi zake anavyoziimba na kuzitunga, napelekea decision makers, sisi tunaita decision makers, watu wa ages tofauti tofauti kumpenda. Na mara nyingi hawakupata bahati ya kuhudhuria katika event zetu, na pia baadhi yao wana uwezo. So tukasema tuweke table ya kwanza ambayo itakuwa ni VVIP ambayo itauzwa kwa milioni 5. Table ya kwanza itauzwa kwa milioni 5 ambayo itakuwa na siti 10, itakuwa na vinywaji na chakula pia kupitia Safi FM, Wasafi TV na page zetu tutakuwa tunaelezea vitu vitakavyokuwa ndani yake, lakini kuwepo whisky 3, kuna champagne 4, kuna soft drinks na kadhalika. Vitaelezewa vizuri zaidi kutoka na post kila package. Lakini tumeweka hiyo maalum kwa meza za mbele kabisa, kwa sababu kuna wengine maskini Mungu hajabahatika kuja katika shughuli zetu kama zetu, tumewasha au nini, kwa njia na hawezi kufika, na tunaamini kuna viongozi na watu tofauti tofauti wanataka kufika, kwa tumeweka package hiyo ili to purify. Alafu inakuja meza milioni 3 ambapo nayo inakuwa na package zake, kiwango kinashuka kidogo, champagne 2, sijui whisky 2, sijui 1, itaelezea vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika post kujielezea. Toka katika meza milioni 3 kuna meza milioni 1. Toka meza milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000. Tunaheshimu na tunafahamu kwamba mtaani kuna mashabiki tofauti tofauti ambao pengine hawawezi ku afford kulipa 50,000, lakini nao tutawafikia. Wacha Mlimani City tukawafikie wale watu ambao tuwafikie mara kwa mara, tukailaunch pale, alafu tukitoka huko sasa vitaenda kwenye viwanja katika mikoa tofauti tofauti. Ombi langu kwa Watanzania, kwa vyombo vya habari kuendelea kutusupport, kusupport albamu ya Mbosso, albamu yake ya kwanza, mapokezi yake kiukweli yamekuwa makubwa, waendelee kuisupport. Lakini pia tour hiyo pia baada ya hapo itaenda katika mikoa tofauti tofauti, so washirika wa kwenye mikoa mbalimbali wakiwa wanataka kushirikiana na tour hiyo tunawakaribisha. Siongee sana, kama utaniruhusu, mwana mkubwa pia Bosi Daktari naye amefika, pengine labda nimkaribishe Mbosso azungumze, afu baada ya hapo takuja Bostale na watu wengine kuzungumza namna excitement zao ziko vipi na watu wamejiandaje. Lakini tumewalika Wasanii wote walioimba katika album tutakuwa nao na zile nyimbo zote zitaimbwa pale na watu washirikishwa. Asanteni sana, kipata bahati tena nitakuja tena. Bwana Mbosso, karibu sana.
Sasa sehemu uliotoka mimi nitazungumza nini shehe? Unamuona huyo? Eti mnaniona kweli hapa? Au niombe hata kigoda? Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuwepo hapa muda huu, maana pengine mlikuwa na mambo yenu mengine ya kuyafanya, lakini mkaona ngoja mje mtusikilize kama familia ya WCB Wasafi tuna jambo gani. Jambo linanihusu sana mimi, japokuwa linatuhusu kwa wote pamoja na nyinyi pia. Uwepo wenu hapa tayari tumedefine maana ya mapenzi, ndio maana mpo hapa. Hii ni tayari ni definition of love. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja hapa pia. Sitaki kuwa mwongeaji sana, maana vitu vingi nishaviongea Bwana Nasibu Abdul, bosi wangu. Nawashukuru viongozi wangu wote mliokuwa kwenye meza hii. Nawashukuru wasanii wenzangu. Nawashukuru producers wote ambao tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa kufanikisha albamu yetu ya Definition of Love. Asante mashabiki wote ambao wanasikiliza nyimbo zote, wamechagua, kila mtu ana nyimbo yake, mwingine anapenda nyimbo zote. Hiyo tayari ni maana ya mapenzi. Nimejiandaa vizuri sana kuhakikisha naenda kufanya kitu kizuri Mlimani City tarehe 20. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha na naahidi sitowaangusha. Asanteni sana, naomba nimkaribishe bosi wangu Taletale.
Asanteni sana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa kwa niaba ya Wasafi Lebo tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunashukuru pia kwa vile ambavyo mmeweza kutusaidia kusimama na karia ya Mbosso kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa safari yake na Yamoto Band, awamu ya pili ni hii kama ya solo artist. Tunawashukuru sana. Na niendelee pia kuwashukuru vyombo vya habari vyote, social media, bloggers and everything, vile ambavyo mmekuwa mkitangaza vitu ambavyo vinaleta tija na maana halisi ya definition of love. Mbosso wakati anaanza safari yake, kila mtu alikuwa anajua ana bipu, ana bipu. Lakini leo hii mpaka amefika hapa, Mbosso ni msanii ambaye anapendwa sana na wakina mama, watu wazima. Hizi nchi za Kiarabu hizi, Mbosso utasema anaishi huko. Hata ukiangalia kwenye iTunes, utaona kabisa Mbosso nyimbo zake zinafanya vizuri nchi ambazo kwanza hawaongei Kiswahili lakini wanaelewa lugha ya Mbosso. Hapa nikiongea kama kiongozi wa Wasafi na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kukitangaza Kiswahili tuseme kwamba Mbosso ameweza. Kwa kupitia na kuiona kabisa dhamira ya Watanzania, dhamira ya serikali vile ambavyo inasapoti sanaa, na sisi tungependa kama Wasafi tunaialika Wizara ya Maliasili na Utalii siku ya Jumaa, siku ya tarehe 20 pale Mlimani City, ione dhamira ambayo Mbosso ameifanya. Nusu ya nyimbo zote za Mbosso ambazo zinafanya vizuri amezifanya kwenye mbuga na kwenye maeneo ambayo yako nchini Tanzania. Sasa hapa unapata maana halisi ya Mbosso anastahili kuwa balozi ya kuitangaza hii nchi na wala si mtu yoyote. Naamini waziri ni mtu ambaye mwelewa na ninazungumza naye vizuri, lakini kwa kupitia vyombo vya habari sisi kama Wasafi tunaomba na tungefurahi sana. Tunajua tunamwalika kimjini, lakini niliongea na naibu waziri, tunaomba tarehe 20 Wizara ya Maliasili na Utalii mje Hata mkiwa mnataka kuweka bango lenu nyuma ya Mbosso, tutakugeni hiyo nafasi, kwa sababu tunaamini Mbosso ni balozi mzuri wa kuitangaza mbuga, sijui milima, sehemu zote za uoto wa asili. Nimependa Mbosso ulipofanya video yako pale Mbeya kwenye ile sehemu ina garden ya maua tupu. Watu wengi hawakujua pale ni wapi. Na kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye YouTube ya Mbosso kwenda kuuliza hapa ni wapi kwa ajili ya kuja kutembelea Tanzania. Hii ni ishara kubwa kwamba Mbosso ni bango kubwa la kwenye ubalozi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mbosso. Mengine unajua sisi tena wanasiasa tukishika mic tunaongea muda mrefu, lakini pia ningependa nimshukuru sana juhudi za serikali na nishukuru sana juhudi za mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz kwa kujitoa. Wakati tunaanza safari ya Mbosso ilikuwa unatakiwa uwe na moyo wa ziada kusema kwamba Mbosso atafika mjini, kwa sababu kila tukichomoa tunaona kama ananasa, tukichomoa ya pili ananasa, ya tatu fumo. Leo amefika mjini. Diamond Platnumz, hongera sana. Na nitoe rai kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo iweze kuwalinda wawekezaji wa aina ya Diamond kwenye mziki. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye industry. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye kuongoza wasanii. Isiwe tu Wasafi. Lebo zingine nazo zilindwe. Serikali ilinde wawekezaji. Kama tunavyomwona Diamond, tunaamini serikali inakulinda, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunasimama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, tutaendelea kukulinda, ila tunaomba wawekezaji wanapoendelea kutokea walindwe. Hili litaleta maana halisi ya kukuza industry, kupanua wigo wa sanaa. Hatutaki kubakia Wasafi peke yetu kwenye industry. Tunataka tuone watu wakiongezeka kwenye industry, lakini tuone wawekezaji wakilindwa, maana mwekezaji akilindwa atakuwa ana nguvu. Mimi na Mkubwa Fella hapa ni wa manager ambao tuliongoza huko nyuma kwa kuimbwa na kutukanwa na wasanii. Lakini leo hii hata wale wasanii waliotutukana na kutuimba wanaona mafanikio ya wale ambao waliokaa na kutusikiliza. Lakini sasa hivi biashara imebadilika. Kwa kuwa biashara imebadilika na serikali imeanza kuona hii si kazi ya kihuni, ni kazi ya kibiashara, tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Waziri ambaye tunaamini ni waziri kijana, ametoka kwenye kusimama kiwanda cha biashara na ameingia kwenye biashara ya ukweli ya mziki, aendelee kuwalinda wawekezaji ambao wenye sura kama Diamond Platnumz na wengine. Kwa kumaliza, kwa kusema yote haya, mimi nami nitakuwepo siku ya Jumaa ya tarehe 20, na kwa sababu nipo kwenye kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Kesho tutasafiri kwenda Arusha kuangalia na kukagua miradi ya serikali, ila nitadamka kukimbilia kuja kuona uzinduzi wa Mbosso. Mimi nawakilisha Morogoro Kusini Mashariki, ni mbunge wa vijijini. Asanteni sana.